Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Bundesliga na DW kupitia hapa hapa ITV, na leo hii kama kawaida tunaingia kuitizama ligi ya Ujerumani ambayo imeshika kasi kwa mechi kupigwa katika wikendi iliyopita kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kuna michezo ambayo ilikuwa ni mizuri sana ambayo bila shaka ilikupita, lakini utafahamu uchambuzi kwa kina kuhusiana na michezo hii. Karibu sana. Mimi ni Khalid Msabaha nitakuongozea kipindi hiki, lakini kama ilivyoada huwa tunaungana na wenzetu kutoka kule Bonn, Ujerumani, katika studio za DW, na hii leo moja kwa moja mubashara naungana naye Bruce Amani. Habari za wakati huu Bruce?
Safi kabisa Khalid, Bonn kwema kabisa, nimerejea kutoka likizoni.
Bana, karibu sana, karibu sana. Nasi wana michezo tunaamini tutafurahi kwa mambo mengi kutoka huko.
Bila shaka Khalid.
Naam, tuanze kuitizama ligi ya Ujerumani kwa mechi ya Bayer Leverkusen ambao wameendeleza ubabe katika mechi yao Jumamosi ambapo walicheza na wakaibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Wolfsburg. Nini kilikuwa bora sana kwao Bayer Leverkusen katika mechi hii?
Hii mechi ilikuwa ni nzuri sana kama ulivyosema, Leverkusen waliendeleza walikoachia kabla ya kipindi cha mapumziko, na mechi ilikuwa nzuri kabisa kwa kweli. Walikuwa ugenini, lakini Wolfsburg ndio walikuwa na nafasi ya kwanza kabisa, lakini wakashindwa kufunga bao. Lakini katika mechi hii nadhani Jeremy Frimpong ndiye tunaweza tukamzungumzia kwa sababu alikuwa mwiba katika safu ya ulinzi ya Wolfsburg, alifunga bao na hata akatoa assist ya bao la pili na la ushindi. Wolfsburg walianza kwa kasi ndiyo, lakini shuti la Maximilian Arnold lilipita kidogo pembeni mwa lango, na hapo sasa wakawa wamewachokoza nyuki Leverkusen, wakarudi wakajipanga, wakadhibiti mchezo na wakapata bao la kwanza kabisa kupitia Frimpong akiandaliwa pasi murwa kabisa na kijana Mnigeria huyu Victor Boniface ambaye tangu amejiunga na Leverkusen amekuwa ni moto kotea mbali. Bao hilo nadhani liliwawasha Wolfsburg, nao wakajiamini kabisa na wakapata bao la kusawazisha muda mfupi kabla ya kipindi cha mapumziko. Lakini baada ya kipindi cha pili kuanza, mechi ilipwaya kidogo. Timu zote mbili zilicheza kwa kujilinda zaidi, hakuna timu ambayo ilitaka kushambulia mwenzake ikisubiri wakati mwafaka. Na hapo baadaye katika kipindi hicho cha pili Leverkusen wakapata bao la pili la ushindi kupitia move nzuri kabisa, ili pasi ikitoka kwa Frimpong na akamwandalia Alejandro Grimaldo ambaye alimalizia mkwaju huo na akapata ushindi wa mabao 2-1.
Bayer Leverkusen ndo vinara sasa katika Bundesliga na wako mbele kwa alama 22 mbele ya Bayern Munich katika tofauti ya alama 2 tu. Bayern ambao ni kikwazo kwa Bayer Leverkusen katika mbio za ubingwa, naweza nikasema hivyo. Unafikiri Bayer Leverkusen wanaweza wakaendelea na ubora huu mbele ya Bayern ambao ni mabingwa watetezi?
Tukiangalia Leverkusen kwa kweli, kwa kuangalia ushahidi uliokuwepo msimu uliopita na msimu huu ulivyoanza, kuna nafasi nzuri kwamba Leverkusen inaweza ikawa mwiba ama ikasumbua sana miongoni mwa timu zinazosumbua katika kushindania ubingwa wa ligi. Kitu muhimu lazima tutaje kwamba uamuzi uliofanya mzuri kabisa ni kuhakikisha kwamba Xabi Alonso anabaki katika klabu hiyo kama kocha, na kwa sababu mfumo wake wachezaji wanaupenda zaidi, wanaonekana kuelewana uwanjani, ameleta aina fulani ya mazingira ya kujiamini wachezaji wanapocheza, na kila mchezaji anacheza katika nafasi yake halisi, na hiki nadhani kinasababisha matokeo mazuri. Lakini pia Xabi Alonso alikuwa na msimu kipindi kizuri cha maandalizi ya kabla ya kuanza msimu akiwa na kikosi kamili. Na kitu kingine muhimu lazima tutaje ni kwamba walifanya usajili mzuri kabisa katika kipindi cha kiangazi. Walileta wachezaji ambao wana uzoefu, kinyume na ilivyokuwa awali kwamba Leverkusen walikuwa ni kama kiwanda cha kutengeneza wachezaji chipukizi, lakini mara hii walisajili wachezaji ambao wanaweza wakaleta hadhi ya uzoefu uwanjani na kusaidia timu kufanya vizuri. Kwa hivyo Xabi Alonso nadhani ni mmojawapo wa makocha ambao hata kabla mwisho wa msimu uliopita alikuwa anazungumziwa, kulikuwa na tetesi kwamba anawindwa na timu kama Real Madrid, Spurs na hata Bayern wakati mmoja. Inaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hivyo mimi nadhani Leverkusen jinsi ilivyoanza ina nafasi nzuri, isipokuwa pia ni vizuri kusema kwamba bado kinyang'anyiro ni kibichi kweli. Kwa hivyo sasa hivi ni mapema kusema kama watakuwa washindani wa karibu ama au la.
Lakini kipi ni bora kwa Bayer Leverkusen? Ni safu ya ulinzi iliyo bora ama ni ubora katika safu ya ushambuliaji?
Leverkusen kila kitengo kiko vizuri kabisa. Wajua tangu wamefanya usajili, kwa mfano Xhaka kuja kutoka Arsenal kuja Leverkusen, ameleta utulivu fulani katika safu ya kiungo akishirikiana na Florian Wirtz ambaye yuko pale na Andrich. Alafu safu ya ulinzi imeimarika kabisa, lakini pia walifanya kitu kizuri kwamba walibaki na wachezaji ambao ni muhimu kabisa katika msimu uliopita, licha ya kwamba walipoteza Moussa Diaby aliyehamia Aston Villa ya England. Wana wachezaji ambao walibaki, wameleta Jonas Hofmann ambaye yupo pia ana uzoefu. Kuna wachezaji kama Tapsoba yupo, Piero Hincapie yupo. Sasa hawa wanafanya timu inakuwa kamili kabisa, na nadhani kikosi chao ni kipana zaidi kwa mbinu za Xabi Alonso.
Naam, mtazamaji wa ITV, nipo naye Bruce Amani hapa na tunazungumza vingi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Hapa ni mechi hizi ambazo zinapigwa kila weekend, na weekend iliyopita tumeanza kuwatizama timu ya Bayer Leverkusen ambao waliendeleza ubabe na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Wolfsburg, mechi iliyopigwa siku ya Jumamosi. Hebu tuelekee tukaitizame tena mechi nyingine na Bruce Amani. Bruce, tuwatizame timu ya Bochum ambao walicheza ugenini na wakapoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Freiburg. Mechi hii ilikuwa ngumu kiasi gani kwa timu ya Bochum?
Hii ilikuwa ni mechi ngumu sana Khalid. Freiburg nadhani walijibu ama walijifufua baada ya yale maumivu ya kupoteza mfululizo mechi zao katika mashindano yote kabla ya kipindi cha mapumziko. Wamerudi wakijiamini zaidi, wakisema wakifuta yote yaliyopita na kuanza upya. Bochum kwa kusema kweli nadhani ilikuwa ni wakati mbaya sana kukutana na Freiburg kwa sababu kwanza hawajashinda mechi yoyote tangu msimu umeanza kwa Bochum. Kwa hivyo ilikuwa ni kibarua kigumu kweli. Lakini haikuwa kazi rahisi kwa Freiburg. Bochum walianza kwa kasi kabisa na ndani ya dakika 15 hivi wakapata bao nzuri kupitia move ambayo ilikuwa ni ya counter attack. Paciencia akiweka volley tamu kweli kweli na wakaduaza hao Freiburg. Lakini baadaye Freiburg nao tunawafahamu ubora wao, walitulia wakaendelea kucheza mchezo wao na wakasawazisha kupitia kichwa safi kabisa cha Vincenzo Grifo ambaye pia alifunga bao la pili kupitia penalty na kupata ushindi huo. Bochum lakini walikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kufunga bao na kusawazisha yawe mabao 2-2 katika dakika za mwisho mwisho, lakini goalkeeper wa Freiburg akatibua mpango huo. Kwa hivyo haikuwa mechi rahisi sana kwa Freiburg kama matokeo yanavyoonyesha, lakini Bochum nadhani wana kazi kubwa kweli ya kufanya ili kuanza kupata pointi.
Bruce, tukitizama timu ya Stuttgart inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 21 katika msimamo wa Bundesliga, na ukiwaangalia Stuttgart katika mechi tano zilizopita wameshinda na mechi zao zote hizo wakipata matokeo mazuri. Borussia Dortmund nao katika mechi tano zilizopita wameshinda, na juzi Ijumaa walipata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Werder Bremen. Unafikiri Stuttgart ndo mshindani sahihi msimu huu kwa Bayern ambaye ni bingwa mtetezi katika kuwania ubingwa wa Bundesliga, ambaye anaweza akamtoa kwenye nafasi hiyo Borussia Dortmund kwenye nafasi ya kwanza ama ya pili?
Yaani ukiangalia sasa hivi jedwali lilivyo, huwezi kuamini kwamba Stuttgart wako katika nafasi hiyo waliyoko, kwa sababu tumezoea kuona Bayern Munich. Sasa hivi viongozi vinara ni Leverkusen. Sasa tumezoea kuwaona Bayern Munich ama Dortmund wakiwa pale wakifukuzana unyo unyo, lakini sasa hivi ni Stuttgart ndio iko pale na kweli imeshangaza. Sasa hivi ukiangalia picha ya jedwali lilivyo, wengi wamefurahia kwamba sasa hivi baada ya ni robo ya kwanza nadhani imeisha ya msimu, tayari kinyang'anyiro kinapendeza zaidi nje kumezea mate na Stuttgart kuwa hapo wengi tumeshangaa, lakini wana kocha mwalimu mzuri sana ambaye Msimu uliopita tuliona uwezo wake, aliletwa kwa ajili ya kusaidia timu hii hii ya Stuttgart isishuke daraja, na waliponea chupu chupu, walinusurika kwa kweli kupitia mechi za mchujo na wakabakia kwenye ligi. Lakini Hoeneß huyu Sebastian ameamua kwamba timu sasa anaendeleza vizuri, alikuwa na maandalizi mazuri ya kabla ya msimu kuanza na sasa hivi wako vizuri. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba wamekuwa pia na mechi nyepesi nyepesi, eh? Naweza kusema kwenye karatasi unaona kwamba ni timu ambazo wangeweza kuzifunga. Kwa hivyo bado mtihani exercise yao mtihani bado haujaanza, lakini sasa hivi wanaonekana kama ndio Union Berlin wa msimu uliopita.
Mechi za saizi yao.
Union walikuwa moto kote mbali kabisa na walitikisa ligi mpaka siku za mwisho mwisho, lakini moto wao ule ukapoa. Sasa hivi Stuttgart wako vizuri na kuna mchezaji mmoja nadhani lazima tumtaje, sio haki tukinyamaza, ni mchezaji raia wa Guinea, mzaliwa wa Ufaransa, anaitwa Serhou Guirassy ambaye sasa hivi anawasha moto katika Bundesliga, mfungaji bora sasa hivi anaongoza kwa mabao 14 katika mechi 9 ambazo amecheza. Kwa hivyo nadhani huyo anawasaidia zaidi na timu hii kufanya vizuri.
Tuitizame sasa Bayern Munich ambayo ilipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mainz, mechi iliyopigwa siku ya Jumamosi. Mechi hii ilikuwaje, Bruce?
Mechi hii ilikuwa nzuri kwa sababu Bayern kwanza waliingia uwanjani wakifahamu kwamba uwanja huo wa Mainz wamepoteza mechi 3 zilizopita. Kwa hivyo ilikuwa kichwani kwamba hapo wanafahamu Mainz ni mojawapo timu sumbufu sana kwa Bayern na hasa wakiwa kwao.
Kabisa.
Kwa hivyo wengi walitarajia kwamba patachimbika, na hakika Mainz walianza kwa kasi kabisa katika mechi hii, lakini mambo hayakuwa mazuri sana. Bayern wakajikuta tayari wako kifua mbele bao 1-0 kupitia safu ya ushambulizi ambayo ni Leroy Sane na Kingsley Coman. Mambo waliyofanya katika mechi iliyopita dhidi ya Freiburg tena waliyafanya katika mechi hii, walishirikiana kwa uzuri kabisa katika lango la hawa vijana wa Mainz na Coman akafunga bao la kwanza kabla ya Harry Kane kufunga bao safi kabisa la kichwa kupitia krosi ya Goretzka, Leon Goretzka, kisha akamalizia kufunga bao mchezaji Goretzka mwenyewe alifunga bao jingine. Kwa hivyo ni ushindi ambao ulikuwa mwepesi baadaye kwa Bayern kwa sababu baadaye katika mechi hiyo Mainz hawakuwa, licha kwamba walifunga bao moja na kurudi mchezoni, walishindwa kabisa kutengeneza nafasi za kuwapiga hawa Bayern, na walikuwa na nafasi hapa na pale, lakini hazikuweza kuzaa matunda na Bayern wakapata ushindi huo. Harry Kane bila shaka lazima tumzungumzie, ni mojawapo wa wachezaji ambao wanasifika sana tangu ameingia Bundesliga akitokea Tottenham Hotspur. Amefunga bao lake la 9 katika mechi 8 katika Bundesliga, mchezaji ambaye ni wa kwanza.
Hatari.
Ni historia hii. Ni historia. Na kocha huyo Mainz, Bo Svensson, ni mmoja wa makocha ambao walizungumziwa sana msimu uliopita kuwa ni makocha ambao ni chipukizi, wenye uzoefu mzuri, wenye mustakabali ambao ni mzuri, lakini sasa hivi wamepoteza mechi 6 na kutoka sare mara 2 katika Bundesliga msimu huu. Nadhani chuma chake kitaanza kuwekwa motoni.
Na mtazamaji wa ITV, huyo ni Bruce Amani, bado niko naye hapa. Kuna vitu vingi tutavizungumza kuhusiana na ligi ya Ujerumani, lakini nikwambie tu katika ligi ya Ujerumani weekend iliyopita timu pekee ambayo ilishinda katika uwanja wa nyumbani ilikuwa ni Freiburg ikishinda mbele ya Bochum, lakini nyingine zote zilivyokuwa nyumbani zimepoteza. Sasa hapa Bruce Amani, nikitizama katika mechi zote Jumamosi, timu iliyoshinda nyumbani ni Freiburg peke yake ikiwafunga Bochum, lakini nyingine zote wakiwemo pia Mainz na wenyewe wamefungwa nyumbani. Sasa tuanze, kwa nini Darmstadt wenyewe walikuwa nyumbani wakafungwa goli 3-1 dhidi ya RB Leipzig?
Darmstadt wajua ni wageni katika hii ligi, kwa hivyo wanapata ubatizo. Lois Openda huyu mchezaji wa RB Leipzig alikuwa ni hatari sana katika mechi hiyo. Kwanza Leipzig walianza kwa kasi kabisa katika mechi hii na wakawaduaza kabisa mabeki wa Darmstadt, na Openda akafungua safu ya magoli baada ya kufanya 1-2 nzuri kabisa kwenye boksi na Benjamin Henrichs kabla ya Emil Forsberg kufunga bao nyingine. Darmstadt walipata bao kupitia katika kipindi cha kwanza kupitia Tobias Kempe, lakini kwa njia ya penalti kwa sababu mchezaji aliunawa, lakini Leipzig walikuwa ni hatari kweli kweli hasa katika counter attack, na huyu Openda ambaye nadhani aliingia katika klabu kujaza viatu ama kuvivaa viatu vya Christopher Nkunku aliondoka, inaonekana ataweza kuwa mwiba katika Bundesliga. Darmstadt walijitahidi kweli, si kwamba ilikuwa ni mechi rahisi sana kwa Leipzig, lakini licha kwamba walifunga bao haikutosha kusawazisha, kufanya mambo kuwa 2-2, lakini mwishowe Leipzig wakawazidi nguvu kwa kweli. Walicheza vizuri sana na wakapata ushindi wa mabao 3-1.
Hoffenheim nao walikuwa nyumbani wakapokea kichapo cha goli 3-1 kutoka kwa Eintracht Frankfurt. Hii nayo ilikuwa mechi ngumu kiasi gani kwa timu ya nyumbani ya Hoffenheim?
Timu ya TSG Hoffenheim ilikuwa na kazi, lakini walianza vizuri kweli katika mechi hii tulitazama. Maximilian Beier alifunga bao dakika 3 tu baada ya referee kupuliza kipenga. Na wakawaduaza wa Frankfurt, wakashangaa itakuwaje, lakini Frankfurt nao wakajipanga vizuri, wakaanza kurudisha moja baada nyingine kupitia wachezaji Omar Marmoush na Ansgar Knauf pamoja na Ellyes Skhiri walifunga mabao matatu na wakarejea kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, ikawa ni 3-1. Kipindi cha pili mechi ilikuwa ngumu kabisa, hakuna timu ambayo ilitengeneza nafasi za wazi wazi nadhani kwa Frankfurt kwa sababu wako ugenini, ilibidi tu waudhibiti mchezo na kujikinga zaidi kuepusha kufungwa bao na kubaki na ushindi huu, kupata pointi 3 muhimu.
Mechi hizi zote zilikuwa na comeback. Ilikuwa wonderful kiasi gani?
Bila shaka Khalid, wakati kuna kuwa na comeback mashabiki huwa wanafurahi sana, kwa sababu wakati mwingine ukishafungwa bao inategemea, unaweza kuinamisha kichwa ukasema hapa tumewezwa kabisa, tutarudi vipi? Lakini kwa timu ambazo zina uzoefu zaidi mambo unawaamsha sasa, ni kama umechokoza nyuki.
Union Berlin naye nyumbani akafungwa goli 3-0 na Stuttgart.
Ndio, Union Berlin ni huzuni kwamba mpaka sasa kwa kweli wanapitia hali kama hii, kipindi kigumu kweli. Nadhani itawachukua muda kurejea katika ubora wao, kwa sababu Union Berlin msimu uliopita na misimu ya karibuni tunafahamu walichokifanya, waliandikisha historia na kuweka rekodi baada nyingine katika Bundesliga, lakini sasa hivi mambo magumu. Bahati yao ya kushindwa kufunga goli bado inawatatiza kweli. Stuttgart wao walipata ushindi wao wa 7 katika mechi 8 za ligi na wakawapiga hawa Union ikiwa ni kipigo chao cha 8 mfululizo katika mashindano yote msimu huu. Nadhani ni wana kazi ngumu kweli hawa Union, kwa sababu katika mechi hiyo hawakuwa na fursa yoyote ya kuonekana kwamba wanaweza wakafanya mabadiliko yoyote uwanjani na kupata ushindi katika mechi hii ama hata pointi moja. Na izingatie kwamba wapo katika Champions League, walifuzu msimu uliopita. Watacheza wiki hii Jumatano dhidi ya Napoli, mabingwa wa Italia. Kwa hivyo ni mechi ngumu sana kwao, ikizingatiwa kwamba hawajapata ushindi wowote kwa mechi hizi nyingi.
Sawa. Bruce Amani, labda mtazamaji angependa kufahamu weekend ijayo kuna mechi gani tamu ambayo hapaswi kuikosa?
Naam, Khalid, wiki ijayo kutakuwa na mechi nzuri nzuri tu katika Bundesliga. Stuttgart ambao sasa hivi ni wanashikilia nafasi ya pili kama tulivyosema, wamewashangaza wengi, watapambana na TSG Hoffenheim ambao nao wako katika nafasi ya 6. Tutaangalia tuone kama ni mtihani kwa Stuttgart waendeleze ubabe wao ama safari yao itaanza kuishia hapo. Leipzig nafasi ya 5 sasa hivi kwenye Bundesliga watakutana na Cologne. Itakuwa ni mechi nzuri hii kwa sababu Cologne pia nao walipata ushindi katika dabi kali sana mwishoni mwa wiki dhidi ya Borussia Mönchengladbach mabao 3-1. Alafu mechi nyingine nzuri nadhani ni kuangalia Jumapili, Frankfurt wako katika nafasi ya 7 watawaalika Borussia Dortmund ambao sasa hivi wako katika nafasi ya 4. Alafu vinara wa ligi, hatuzungumzii Bayern sasa hivi tunazungumzia vinara wa ligi Leverkusen.
Leverkusen.
Watakuwa nyumbani kuwakaribisha nambari 8 Freiburg. Mechi Kali kweli, macho yote itakuwa hapo na itachezwa baada ya nyingine kumalizika Jumamosi.
Bana, asante sana Bruce Amani na kila la heri hapo Bonn.
Asante sana Khalid, kwa heri.
Asante. Na mtazamaji wa ITV ni Bruce Amani akiungana nasi na kutujuza mengi ambayo yamejiri katika ligi ya Ujerumani Bundesliga, na nakuambia kuna mechi kali weekend ijayo ambapo vinara Bayer Leverkusen ndo wanaotazamwa hivi sasa. Endelea kuwa nasi ITV, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ligi ya Ujerumani kupitia kipindi hiki, lakini kwa leo tunaishia hapa. Mimi ni Khalid Msabaha kwa niaba ya mwenzangu Bruce Amani na wenzangu ambao tumeshirikiana kukuletea kipindi hiki, tukwambie asante na endelea kuitizama ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.